Baada ya kutumia pesa zake zote kununulia pikipiki used, jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa akijishughulisha na kazi ya kufanya delivery ya mizigo akaja kugundua kwamba hiyo pikipiki aliyoinunua badala itumie mafuta kujaza kwenye tenki, huwezi amini bwana, yenyewe ilikuwa ikitaka damu za watu kabisa. Hehehe. Sasa kama wewe umeshazoea kununua vitu used bila kujua historia yake huko nyuma au vilikuwa na maagano gani, inabidi utazame hii recap mwanzo mpaka mwisho, huenda ukajifunza kitu ili baadaye huko tusije tukaja kulaumiana bwana. Okay, anyway. Sasa siku moja majira ya usiku mzito sana, tunaona kundi fulani vilikuwa limekusanyika wakiwa wanafanya ibada zao za kichawi hapa. Sasa kiongozi wa hii ibada bwana, kama kawaida yao, huwa wanapofanya hii ibada wanamuita kabisa mkuu wa kuzimu ambao walikuwa wakimtambua kwa jina la Ariman. Ghafla bwana, genge la waendesha pikipiki ambao ni wauni wakafika maeneo hayo bwana, na kiongozi wao alikuwa anaitwa Rochi. Huwezi amini bwana, alimnyoshea upinde yule mzee ambaye alikuwa akiongoza ile ibada, akamchapa nao mzee wa watu maskini ya Mungu akaanguka kwenye moto, kisha akapoteza maisha. Wale waendesha pikipiki bwana waliwashambulia wale wote ambao walikuwa wakifanya zile ibada, na baada ya vurugu hiyo sasa Rochi akaja kushtuka bwana, baada ya kuona wenzake wote wanaanza kuuliwa, ikabidi aondoke kwenda kujificha bwana. Sasa naye akaamua kupiga mshale, ile kupiga ukaenda kutoboa kwenye tenki la mafuta. Sasa Rochi baada ya kuona mambo si mambo, yeye na genge lake ambao walikuwa wamebakia wakaamua kusepa, lakini hawakuweza kujua kabisa kwamba yule kiongozi wa ile ibada ambaye alimuua mwanzoni kabisa alifufuliwa bwana kichawi na yule mzimu ambao alimuita. Lakini alivyofufuliwa uso wake ulikuwa umeharibika sio poa. Aliwaangalia wenzake wote akaona kwamba wamekufa. Sasa akaja kuiona ile pikipiki ambayo ilikuwa imepigwa mshale bwana. Kisha baada hapo akafungua kifuniko cha tenki na kumwaga damu yake ndani bwana. Mwili wake wa kibinadamu uliweza kuanguka chini, lakini aliweza kufanikiwa kuhamisha roho ya Ariman ambaye ndo shetani wao mkuu ndani ya ile pikipiki bwana. Sasa siku inayofuata mfanyakazi ambaye alikuwa anafanya kazi ya delivery anayejulikana kwa jina la Nodi alienda sehemu fulani hivi ambapo alikuwa akiuza pikipiki used. Kisha akaonyeshwa pikipiki fulani hivi aina ya Commando Norton na akaambiwa bei yake kwamba ni dola 1500 na wanaiuza kwa bei hiyo kwa sababu ni model ya zamani sana, lakini pia ni pikipiki ambayo ina nguvu sana. Nodi akasema yeye kwamba ana dola 1100 tu kwa sababu pia tanki linaonekana kama limeharibika. Sasa mwenye duka aliweza kukubali na Nodi akasema kwamba atarudi kuichukua hiyo pikipiki jioni au kesho yake, lakini hakujua kabisa kwamba hiyo pikipiki ilikuwa imeshaingiwa na roho ya kishetani. Dakika chache baadaye akarudi kazini, kisha akakutana na mpenzi wake ambaye anaitwa Kim. Nodi akamwambia mpenzi wake kwamba watakutana baada ya yeye kwenda kuchukua pikipiki yake mpya. Basi bwana Nodi alienda kuchukua ile pikipiki akiwa na rafiki yake ambaye anaitwa Baza, kisha wakaenda kukutana na Kim nyumbani. Sasa wakati huo Baza bwana alitumia nafasi kuweza kuiba kifuniko cha tanki la mafuta, lakini walipofika kwa Kimu akajifanya kama vile hakuna kitu chochote kilichotokea, then akaongozana nao mpaka gereji. Sasa Nodi wakati anajaribu kuiwasha pikipiki akaja kugundua kwamba haiwaki. Baza akatambua tatizo pale na akafanikiwa kuitengeneza, lakini kwa bahati mbaya alikuja kuumia mkono. Sasa ile damu ambayo ilikuwa ikitoka pale ikadondokea kwenye injini. Siku inayofuata bwana Kimu na Nodi sasa kabla hawajaondoka wakagundua kwamba kifuniko cha tenki la mafuta ambacho mwanzoni kilikuwa hakipo na alikuwa amekiiba mwenzake Baza kilikuwa kimerudi tena kwenye pikipiki chenyewe. Sasa alipofika kazini, Kimu alipokea simu kutoka kwa polisi wakimjulisha kwamba Baza amepata ajali mbaya sana nyumbani kwake. Nodi bwana akaamua kwenda huko kuona kilichotokea. Alipofika sasa, jirani wa Baza akamwambia kwamba kuna mtu alivamia hiyo nyumba na ilikuwa ni majira ya usiku. Basi bwana Nodi akaingizwa ndani pale na polisi, si kwa mshikaji wake, na alikuta kila kitu kimeharibiwa, huku damu na alama za matairi, yani kila sehemu zimetapakaa. Sasa afisa anayechunguza hiyo kesi ambaye anaitwa Inspector Clever akamwonyesha Nodi mwili wa rafiki yake ambaye kichwa chake pia kilikuwa kimeondolewa. Ha, so poa. Sasa baada ya kumuuliza rafiki wa marehemu maswali machache, inspector akamwambia kwamba atawasiliana naye akipata taarifa zaidi. Basi bwana Nodi ikabidi aondoke zake tu. Nodi bwana alikuja kufanikiwa kutengeneza pikipiki yake pale, akabadilisha tenki la mafuta na kuweka jipya. Kimu alienda kumuona, basi bwana akachukua helmet yake pale ya pikipiki, lakini Kimu alivyokuwa akiitazama ile pikipiki used bwana alikuwa anashangazwa sana na uzuri wake. Yani alitokea kuielewa sio poa bila kujua kwamba hiyo pikipiki yenyewe pia ilikuwa ikimtazama kwa umakini sana. Sasa baada ya kuikarabati bwana Nodi akataka kuitesti pikipiki yake. Na ilikuwa ni majira ya usiku, lakini ghafla lile genge la waendesha pikipiki lililoshambulia ibada ya kishetani likaonekana mbele yake bwana. Iliweza kuwatambua maadui wake bwana, tena faster tu, kisha ikaanza kujicontrol yenyewe. Iliwapita wale majamaa na kuanza kuwatoa nje ya barabara mmoja baada ya mwingine. Sasa Sasa kinachopelekea hali kuwa mbaya zaidi ni kwamba wale waendesha pikipiki walikuwa wakipiga kelele barabarani wakisema kwamba ni lazima watalipiza kisasi. Nodi alirudi nyumbani kwake akiwa ana hofu sio poa. Lakini muda mfupi baadaye Inspector Clever akagonga hodi pale na alikuja akitaka majibu zaidi juu ya kifo cha Baza. Inspector aliuliza sana, lakini Nodi akamwambia kwamba hajui chochote kuhusu hilo tukio. Inspector aliondoka na kumwachia begi ambalo lilikuwa lina vitu vya Baza, lakini baada ya Nodi kufungua hilo begi bwana, huwezi amini bwana, aliweza kuona kichwa cha Baza. Mwamba alikuwa anazidi kuchanganyikiwa. Sasa Nodi na Kimu bwana kwa pamoja wakawa wamejiandaa kwenda makaburini kutoa heshima zao za mwisho kwenye msiba wa Baza ambaye alikuwa ni mtu wao wa karibu sana. Lakini wakati akiwa anatoka nyumbani, Nodi akawa haoni pikipiki yake ambayo alikuwa ameipaki pembeni tu ya barabara usiku. Sasa Kimu aliweza kumsaidia kuweza kuipata na ilikuwa iko ndani ya gereji, na Kimu aliamini kwamba huenda Nodi alisahau tu kuiweka humo, hapo akasingizia kwamba ameipaki barabarani. Alijaribu kuiwasha hiyo pikipiki lakini pikipiki ikagoma kabisa. Sasa hapa inaonekana kwamba hii pikipiki haitaki kutoka nje kwenda kwenye mwanga kwa sababu umeshazoea kufanya shughuli zake gizani. Sasa walipofika makaburini bwana, wakati wa mazishi Nodi aliweza kusaidia kubeba jeneza la Baza, lakini alikuja kushtuka sana baada ya kuona genge la wale wauni ambao wanamfuatilia walikuwa wakipita karibu na hilo eneo bwana. Hawa wauni huwa wanafanya vurugu popote pale wanapopita, lakini kwa bahati nzuri wakaweza kumtambua Nodi. Sasa baada ya hapo Nodi akarudi nyumbani na kujaribu kuitengeneza tena ile pikipiki yake. Baada ya kujaribu sana kuiwasha, hatimaye pikipiki ikaanza kuwaka bwana, lakini Nodi akawa ajui kwamba hiyo pikipiki imewaka tu kwa sababu giza lilikuwa linakaribia kuingia, maana nguvu yake huwa inategemea giza. Basi bwana akamchukua mpenzi wake Kim, wakaenda zao kwenye baa moja hivi kula bata, lakini walipofika huko lile genge la wauni tena likawa linapita haya maeneo, yaani hawa ni kama panyarodi. Sasa Rochi ambaye ndo kiongozi wa hili genge aliweza kuigundua ile pikipiki, so mchizi akaamua kuingia ndani ya hiyo baa. Sasa Nodi naye humu ndani ni kuagiza vinywaji tu, lakini alikuja kushtushwa na mshale ambao ulirushwa na Rochi, akaenda zake kwenye pool table pale akiwa na Kim. Sasa huyu kiongozi wa hili genge ambaye ni Rochi hana mpango wa kuondoka kwenye hii baa bila kulipiza kisasi. Sasa ili kumkasirisha zaidi bwana Nodi, mmoja wa watu wa Rochi ambaye anaitwa Kupa alianza kumfuata Kimu na kujaribu kumtongoza bwana. Kimu akamwambia kwamba bwana esepa, lakini Kupa akawa amekasirika sio poa, akachukua shoka lake pale na kulipiga kwenye pool table, na Nodi naye akatumia nafasi hiyo kumpiga Kupa na ile stick ya pool table. Rochi alikasirika sio poa, akachukua ile stick nyingine kisha na kumshambulia Nodi. Basi bwana alivutana vutana mpaka akaingia kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa kina silaha za kutosha. Rochi akachukua upanga na Nodi naye akalazimika kuchukua mwingine ili kuweza kujilinda. Sasa wawili hao bwana wakapanda juu ya meza kubwa na kuanza kupigana bwana. Sasa licha ya Nodi kuwa peke yake dhidi ya kundi hilo, akamsukuma Rochi kutoka juu ya meza na kumwambia Kimu achukue pikipiki ili waweze kuondoka. Nodi alikuwa akijitetea sana kwa kutumia hayo mapanga, kisha akawasukuma wote chini. Baada hapo akakimbia kupitia dirishani na kuangukia ndani ya pipa la takataka. Sasa kabla hajaweza kutoka ndani ya hilo pipa, Rochi akamfyatulia mshale bwana na kumpiga kwenye mkono wake. Nodi aliweza kutoka chapo na kumkuta Kimu yupo ameshajiandaa kwenye ile pikipiki. Sasa kutokana na kwamba alikuwa ameshasepa hayo maeneo, Kimu na mpenzi wake Nodi walipanga kusimama sehemu ili kuweza kununua chakula cha Kichina, maana walipotoka walikula tungi tu. Sasa wakati Nodi anaagiza chakula, Kimu akamwambia kwamba ongeze pia sahani nyingine ya prawns ambao watakuwa wamewekwa vitunguu vingi sana. Sasa huwezi amini, pikipiki ikaanza kuongeza spidi sio poa, ikabidi atake sasa kuanza kuicontrol, lakini pikipiki ikawa ni ngumu sana kuicontrol, na mwisho wa siku pikipiki ilimwangusha Kim katikati ya barabara, kisha ikaanza kumfuata kana kwamba ilikuwa inataka kumshambulia kwa kutumia tairi la mbele bwana. Yaani hapa Kim hana cha kufanya, lakini ghafla pikipiki hiyo ilipoona mkufu wa msalaba ambao alikuwa ameuvaa Kim, pikipiki huwezi amini bwana, ilisimama na kurudi nyuma. Baada hapo ikaondoka na kumwacha Kim. Du, so poa. Lakini kiu ya damu ya hii pikipiki haijaisha hata kidogo. Huwezi amini bwana, ikarudi kwenye baa ambapo genge la Rochi walikuwa wameenda kwa ajili ya kufanya vurugu. Baada ya Kopa kutoka nje, anakuta pikipiki yake imeharibiwa sio poa na ile pikipiki ambayo alikuwa akiiandama siku zote. Mchizi akashikwa na hasira bwana, akataka kwenda kulipiza kisasi kwa mwenye pikipiki hiyo, lakini wakati yupo njiani alikuja kushangaa baada ya kugundua kwamba pikipiki hiyo ilikuwa ikienda yenyewe bila dereva bwana. Lakini ghafla bwana, pikipiki hiyo ikaanza kutoa vitu fulani hivi kama miba ya chuma na kumchoma Kupa kwenye miguu yake. Mchizi alikuwa akipiga kelele sio poa kutokana na maumivu aliyokuwa akiyapata, na pikipiki haijamwachia hata kidogo. Mwisho wa siku ilimpa kichapo iko na mwili wa Kupa ukaangamizwa vibaya mno. Sasa dakika chache baadaye wenzake waliobaki walitoka kwenye ile baa na kuingia zao rodi bwana, lakini nyuma yao bwana, pikipiki vampire ikatokea tena bwana, ikaanza kuwafukuzia kwa kasi sio poa, kisha ikaanza kumtoa mmoja baada ya mwingine kwenye barabara. Yaani huwezi amini bwana, iliweza kunyanyua tairi la nyuma, kisha ikawa inatumia vitu fulani hivi ambavyo vinazunguka kama vile visu ili kukata vichwa vya hawa wauni. Sasa baada ya mauaji hayo yote, aliyebaki akawa ni Rochi tu ambaye ndo kiongozi mkuu wa ile kundi. Anapotazama nyuma anaona marafiki zake wote wameshaangamizwa na hiyo pikipiki. Huwezi amini bwana, akatoa upinde na kufyatua mshale wake wa mwisho kabisa. Mshale uliweza kupiga kwenye taa mbele, lakini pikipiki bwana ikalipiza kwa kumrushia kipande cha chuma. Rochi akasema hebu ngoja nione mpaka mwisho itakuwaje. Lakini wakati pikipiki ikiwa inakaribia kumpiga, ikawa inapita karibu na alama barabarani ambayo ilikuwa ina ishara ya kusimama, yani stop, na hiyo ilikuwa ina umbo la msalaba. Pikipiki bwana, huwezi amini, ikageuka na kuondoka upande mwingine. Yaani inaogopa msalaba sio poa. Sasa wakati huo huo Nodi naye aliweza kurudi nyumbani bila pikipiki yake na wala alikuwa hajui Kimu yuko wapi. Sasa muda mfupi baadaye aliweza kupokea simu ambayo ilikuwa ikimjulisha kwamba Kimu yupo hospitalini akiwa amejeruhiwa vibaya sana. Hee, mwamba chapo ikabidi aelekee huko. Rochi pia akaenda hospitalini akiwa amejeruhiwa kutokana na kipande cha chuma ambacho alirushiwa na ile pikipiki, lakini alikuwa hajui kabisa kwamba kwenye hiyo barabara ambapo alikuwa akipigana polisi walikuwa wakikusanya miili ya watu tu ambao walikuwa wameshakufa, na uweze amini bwana, wote walikuwa wamekatwa vichwa. Sasa muda mfupi baadaye Inspector Clever aliweza kufika hospitalini, akamfunga Rochi pingu pale na kumchukua kwa ajili ya mahojiano. Sasa wakati huo pikipiki ambayo ina maajabu nayo ikawa imejificha kwenye njia ambayo kulikuwa kuna giza sana. Mwisho wa siku ikakutana na mrembo mmoja ambaye alikuwa akipita hayo maeneo. Pikipiki ikaanza kumfuata mwanamke huyo bwana. Mwanamke akawa anajaribu kukimbia ili kuweza kujiokoa. Pikipiki ikamfuata kwa kasi. Na Nodi naye aliweza kufika hospitalini na kumkuta Kimu akiwa amejeruhiwa sio poa. Aliogopa sana kwa sababu alikuwa anataka kuliwa na pikipiki yao wenyewe yani. Sasa Nodi naye akawa anafikiri kwamba mpenzi wake Kimu atakuwa na hofu kubwa sana kutokana na hilo tukio. Lakini kiukweli Kimu bwana alikuwa hana wasiwasi kihivyo. Akawa anasema kwamba hiyo pikipiki ni lazima tu itakuwa ina roho chafu ndani yake, yani nguvu za giza. Sasa wakati huo huo kwenye iko kituo cha polisi, Inspector Clever naye akawa anamhoji Rochi, lakini akawa haamini kabisa ushahidi ambao alikuwa akiongea kwamba hiyo pikipiki inatembea yenyewe, yani haina dereva na imeweza kuua genge lake lote. Polisi anashindwa kumuelewa kabisa mchizi, lakini Rochi ameongea ukweli mtupu. Basi bwana, pikipiki hiyo ya kishetani ikawa inaendelea na safari yake ya kuleta hofu mjini. Majira ya usiku wa manane, pikipiki hiyo bwana ikasimama kupumzika sehemu ambayo watu huwa hawaruhusiwi kabisa kupaki vyombo vya usafiri. Sasa mwanamke ambaye alikuwa akisimamia hilo eneo akaiona hiyo pikipiki. Sasa wakati huyu mwanamke bwana anataka kuweka karatasi ya faini kwenye taa ya mbele ambayo ilikuwa imevunjika, hawezi amini bwana, hiyo taa ikajigeuza na kuwa mdomo ambao ulikuwa na meno makali sio poa. Ilimng'ata mkono mwanamke wa watu maskini ya Mungu, alafu kisha huo mkono ukautafuna wote, yani ikala. Sasa baada ya kufanya mauaji ikarudi kwenye gereji asubuhi na mapema sana siku iliyofuata. Sasa Nodi naye siku hiyo akawa anajiandaa kwenda zake kazini, lakini baada ya kuona mlango wa gereji uko wazi akaenda kuangalia kilichotokea bwana. Alipofika ndani, huwezi amini bwana, akaikuta pikipiki yake ikiwa pale, lakini kuna mguu wa binadamu uliokwama kwenye taa yake ya mbele. Baada ya kufungua kifuniko cha tenki lake bwana, huwezi amini bwana, akakuta tenki limejaa damu sio poa. Mwamba alikuwa na hofu sana, akaamini kabisa kwamba hii pikipiki huenda na nguvu za giza ndani yake. Hauwezi amini bwana, Nodi akakimbilia kanisani chapu kwenda kumcheki mchungaji. Sasa alipofika msaidizi wa kanisa bwana akamwambia kwamba mchungaji hawezi kuja hapa mpaka saa 3 asubuhi, lakini Nodi hakutaka kusubiri hata kidogo. Kwa hiyo msaidizi bwana akampeleka ndani na kumwambia aende kwenye sehemu ambayo ipo kwa ajili ya maungamo, na akifika huko atamkuta mchungaji. Mchungaji alikuwa akiamini kwamba Nodi atakuwa amekuja hapa kanisani kwa ajili ya kutubu tu, lakini Nodi akamwambia kwamba anahitaji msaada kwa sababu pikipiki yake inaonekana kama imegeuka na kuwa vampire. Sasa kwa sababu ya maelezo haya ya ajabu, mchungaji hakuweza kumwamini hata kidogo, lakini Nodi akaendelea kusisitiza kwamba hii issue ipo serious kabisa, na endapo kama wataipuuzia basi inaweza kusababisha maafa sana, hivyo ni lazima waongozane waende mpaka nyumbani. Sasa baada ya kufika, kukawa hakuna dalili yoyote kwamba hapa kulikuwa na mguu wa binadamu wala ishara yoyote kwamba hii pikipiki itakuwa ina nguvu za giza. Sasa Nodi ikabidi amuombe huyo mchungaji kwamba angalie damu ambayo ipo ndani ya tenki. Mchungaji ile kufungua bwana kifuniko cha tenki akawa haoni vizuri, so akataka kuisogeza hiyo pikipiki kwenye sehemu ambayo kutakuwa kuna mwanga zaidi. Alipokuwa anajaribu kuisukuma pikipiki ikagoma kabisa kusogea, huwezi amini. Lakini pikipiki kutokana na kwamba ilikasirika, huwezi amini bwana, iliweza kumng'oa pasta wa watu vidole vyote. Sasa baada ya tukio hilo, Nodi akampeleka pasta hospitali ambako Kim naye pia alikuwa huko huko. Sasa pasta naye akaanza kuamini kabisa kwamba hiyo pikipiki itakuwa ina nguvu za giza tu. Akasema kwamba inabidi wajue kwamba iko kiumbe ambacho kipo ndani ya pikipiki hiyo ni kiumbe gani. Sasa sijui atalimwagia mafuta au atalichapa keki ya upako, mimi sielewi. Sasa mchungaji akamwita Nodi ili amsaidie kufanya zoezi la kumtoa pepo, lakini kabla ya yote aliweza kumwachia msalaba Kim autumie kama ulinzi wake. Kisha wawili hao wakarudi kanisani na kuchukua vifaa vyao kwa ajili ya kumwinda huyo vampire aweze kutoka kwenye hiyo pikipiki. Basi bwana, baada ya kuchukua vifaa vyote hivyo wakaondoka kuelekea kwenye gereji kwa sababu mwanga wa jua inabidi utumike kwenye kupambana na hiyo pikipiki. Lakini sasa Tatizo ni kwamba hiyo pikipiki inatambua kwamba Nodi na huyo mchungaji wanakuja. So kwa kutumia nguvu zake za kichawi iliweza kuharibu pikipiki yao katikati ya barabara bwana. Na suluhisho pekee inabidi waanze kutumia usafiri wa basi, lakini walipoteza muda mwingi sana mpaka kufika nyumbani, na huwezi amini bwana, jua ikawa linazidi kupotea na giza linazidi kuingia. Hatimaye waliweza kufika kwenye gereji, lakini sasa tayari giza likawa limeshaingia na pikipiki hiyo imeshakuwa na nguvu sio poa yani. Ikaanza kutumia nguvu zake na kutengeneza upepo mkali sana. Kiumbe huyo akamsukuma Nodi mpaka mlangoni na kumrushia bisibisi bwana, ambazo ziliweza kumchoma kwenye mikono yake. Pasta naye yupo hoi bwana. Huwezi amini bwana, ikamtupia waya fulani hivi ambao ulikuwa umeundwa kama taji kichwani, na ilimfanyia hivi kama kumdhihaki na kumfanya aonekane kama picha ya Yesu ambaye amesulubiwa. Lakini mchungaji wa watu hakukata tamaa bwana, aliendelea kushusha upako mpaka hilo pepo likaanza kupoteza nguvu zake bwana. Na pasta aliweza kumalizia zoezi hilo kwa kuimwagia maji ya upako, lakini hayo maji wakati anaigusa yalikuwa akiyeyusha sehemu ya tanki la pikipiki na kusababisha ile miiba fulani hivi kama chuma kuanza kutoka. Baada ya hapo pikipiki ikaanza kuondoka bwana. Nodi akachukua msalaba wa mbao na kuweza kumvuta pasta kutoka kwenye ile gereji. Wawili hao wakafunga mlango wa gereji, kisha naye pasta akakimbia kwenda kuomba msaada kwa polisi. Nodi akajaribu kushikilia huo mlango kwa nguvu sana, tena kwa muda mrefu tu, na yeye pia alilazimika kukimbia na kuiacha ile roho ya kishetani ikiwa huru kabisa. Sasa wakati akiwa anakimbia kwa hofu, Nodi akakutana na pikipiki ya polisi ambaye alikuwa akizungumza kwa simu, akaichukua na kuondoka nayo. Baada ya hapo pikipiki ya vampire ikaanza kumfuata mmiliki wake bwana. Hali hiyo ikawafanya maafisa wawili wa polisi waliokuwa ndani ya gari kuanza kufuatilia. Walianza kumkimbiza bwana, lakini pikipiki hiyo ikafanikiwa kutoroka na kuelekea hospitali. Kwa bahati mbaya, hiyo ndio hospitali ambayo Kim na yeye pia alikuwa humo humo akipatiwa matibabu. Sasa wakati huo muuguzi mmoja hivi akaingia kwa ajili ya kumhudumia Kim, lakini baada ya kusikia harufu ya vitunguu swaumu alivitoa vyote vilivyokuwa chumbani, na hivi vitunguu bwana, kwa imani yao huwezi amini, walikuwa wakivitumia kama vile kinga. Baada ya hapo bwana, wakatoa misalaba ili aweze kumuogesha sasa mgonjwa. Baada ya muuguzi kumaliza kazi yake, Kim akajaribu kupumzika kitandani, lakini sasa ghafla akaanza kusikia sauti ya injini ya pikipiki ikiwa inakaribia maeneo ambayo yeye yupo. Alishikwa na hofu sio poa, akashika msalaba yake pale, lakini huwezi amini bwana, alikuwa ni muuguzi mwingine aliyekuja kumletea chakula. Hata hivyo hofu yake pia ilikuwa na maana sana, kwa sababu pikipiki ya vampire ilikuwa tayari imeshaingia hospitalini kiukweli ukweli bwana, tena kupitia dirishani. Ikamfuata yule muuguzi akiwa na miiba yake mikali. Muuguzi akajaribu kujitetea pale, lakini pikipiki ikamgonga kwa nguvu ukutani na kumchoma shingoni, kisha ikamkata mwili wake katikati, huwezi amini bwana. Sasa baada ya kumuua muuguzi huyo, pikipiki ikaanza kuelekea kwa Kimu bwana. Kimu akatoka kitandani haraka na kuchukua msalaba wake ili kuweza kujilinda. Pikipiki hiyo ikaondoka hospitalini na kurudi kwenye barabara kuu. Sasa kwa bahati mbaya bwana, kwa upande wa Rochi, yule kiongozi wa wale majangili ambaye pia alikuwa ameshaachiliwa na polisi baada ya mahojiano, akajikuta tena akifuatwa na pikipiki hiyo. Sasa kutokana na wenge na wasiwasi, aliweza kupoteza mwelekeo wa kuendesha pikipiki. Mwisho wa siku akatoka nje ya barabara bwana. Mwamba akagonga kwenye gari ambalo lilikuwa limepaki, kisha baada ya hapo akarushwa mpaka kwenye dirisha fulani hivi. Mwisho wa siku akaanguka ndani ya jeneza, na mwisho wa siku bwana, mfuniko wa jeneza ukajifunga na akawa amenasia ndani. Sasa baada ya kumaliza kumuua Rochi, hiyo pikipiki bwana ikaendelea kumfuata Nodi. Hatimaye ikamkuta Nodi akiwa katikati ya uwanja, lakini Nodi akakimbia na kupanda daraja. Pikipiki iliweza kukwama kwenye nafasi ndogo ambayo ilikuwa pembeni ya daraja. Nodi akatumia nafasi hiyo kuishika pikipiki upande wa nyuma na kuiinua, kisha kuitupa ndani ya maji. Taa yake ya mbele ikazima. Nodi akawa anaamini kwamba atakuwa ameiangamiza kabisa hiyo pikipiki, lakini alipozunguka karibu na ziwa, taa ya mbele ikaanza kutoa mwanga mwekundu tena. Akatambua kwamba hiyo pikipiki bado iko hai. Sasa mwamba akawa na hofu sio poa. Nodi ikabidi akimbie ili kuweza kujiokoa. Njiani aliweza kukutana na gari la Inspector Clever na alikuwa yupo pamoja na Kim na Pasta, lakini Nodi kutokana na wasiwasi wake aliweza kuwapuuza na kuendelea kukimbia tu. Hatimaye aliweza kukimbia mpaka sehemu moja hivi ya mazoezi. Sasa huko ndani akawa anajaribu kufunga milango kwa vitu mbalimbali. Watu waliokuwa humo ndani walikuwa wakishangaa kumuona huyu mwamba vipi amechanganyikiwa nini. Hiyo pikipiki ikafanikiwa kuvunja huo mlango na kuingia mpaka ndani. Mmoja wa watu waliokuwa pale ndani akajaribu kuisukuma na kuiondoa, lakini baada ya kuligusa lile tenki lake, huwezi amini, mkono wake uliweza kutobolewa na mshale wa chuma unaotoka ndani ya hiyo pikipiki. Sasa pikipiki ikaanza kuwafukuza watu wote ambao wapo ndani ya hiyo sehemu. Nodi akachukua fimbo ya chuma na kujaribu kuishambulia bwana, lakini pikipiki hiyo ikatumia kifaa chake fulani hivi ambacho kilikuwa kikizunguka na kukata mguu wa mmiliki wake bwana. Sasa licha ya Nodi kujeruhiwa, mwamba bado akawa anajaribu kuitoa pikipiki hiyo kwenye ile eneo, akaiwekea mtego na pikipiki hiyo bwana, huwezi Amini iliweza kugonga taa yake ya mbele. Sasa muda mfupi baadaye Inspector Clever, mchungaji pamoja na Kimu waliweza kufika hilo eneo. Baada ya kuiona hiyo pikipiki ikiwa imelala chini, wakaamini kwamba hatari itakuwa imeshakuisha. Watu waliokuwa kwenye huo ukumbi bwana, walipoikaribia bwana, huwezi amini pikipiki hiyo ikaanza kufanya kazi tena kama kawaida. Huwezi amini waliweza kufyekelewa mbali hao watu. Pikipiki yani bado iko hai. Du, ikamshambulia Inspector Clever, lakini kwa namna alivyokuwa akiipiga bwana, huwezi amini hakuweza kufanikiwa chochote. Lakini ghafla akafanya jambo ambalo hakuna aliyeamini. Kumbe inspector naye alikuwa amekula vitunguu saumu mdomoni kwa na harufu ya kutosha, so akatumia hiyo pumzi yake kali dhidi ya hiyo pikipiki. Du, basi bwana, hiyo pikipiki huwezi amini ikarudi nyuma kwa mshangao kutokana na harufu hiyo. Pikipiki bado ikawa imekomaa tu, yani haitaki kushindwa. Ikaelekea tena kwa Nodi ambaye alijaribu kukimbia kuelekea kwenye hiyo sehemu ya mazoezi. Pikipiki ikamzuia na kumbania ukutani, yani ilikuwa imeshajiandaa kabisa kummaliza, maana pikipiki ilikuwa na miiba yake ya chuma, so ilitaka imchape mshikaji. Lakini wakati huo mchizi hakukata tamaa wala nini. Nodi akagusa kwa bahati mbaya switch ya taa ambazo zilikuwa ndani ya huo ukumbi. Ghafla mwanga ukaanza kutoka na kuimulika ile pikipiki bwana. Hehehe, huwezi amini bwana, pikipiki ikaanza kuyeyuka. Lakini Inspector Clever naye akatumia tena pumzi yake ya vitunguu swaumu kuisukuma karibu zaidi na ule mwanga. Hatimaye Nodi na Kimu pamoja na Pasta, bila kumsahau Inspector Clever, waliweza kuinua misalaba yao mbele ya hiyo pikipiki ili kuweza kuiangamiza kabisa. Sasa pikipiki bwana ikaanza kuyeyuka bila kipingamizi chochote. Sasa baada ya hilo, Nodi pamoja na Kimu waliweza kurudi kwenye maisha yao ya kawaida. Nodi akaendelea kufanya kazi yake ya kutengeneza pikipiki kwenye gereji yake, lakini siku moja wakati upo zake kazini aliweza kujikata mkononi, akajaribu kuzuia damu kwa kitambaa ili isiweze kutoka. Kimu akaona ni bora ampeleke akatibiwe tu, hivyo akaondoka na kuacha iko kitambaa kikiwa kimening'inizwa ukutani. Sasa bila wao kujua, nyuma ya kitambaa hicho kulikuwa na tanki la zamani la ile pikipiki bwana, ambalo walibadilisha ile siku ile. Wakati damu ya Nodi ilipokuwa inagusa tanki hilo, kifuniko cha tanki bwana kikafunguka ghafla na kuvuta kile kitambaa ndani yake. Hii inathibitisha kwamba hiyo pikipiki ya vampire bado iko hai. E bwana, hebu niambie umejifunza kitu gani kupitia hii movie? Binafsi nimejifunza kwamba si salama sana kununua vitu used, mfano kama vile nyumba, vyombo vya usafiri kama hivyo tena pikipiki, magari, maana huwezi kujua ambaye alikimiliki mwanzoni alikuwa ameweka maagano gani. Niweke komenti yako hapo chini, usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Mimi ni mchizi wako Aiko, see you next time.